Nami pia awali ya yote nichukue nafasi hii kumshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kunipa fursa ya kuja kushuhudia tukio hili ambalo ni adhimu sana kwa nchi yetu, tukio la kukiingiza kivuko chetu cha MV Ilemela ndani ya maji. Ndugu wageni waalikwa, hii ni moja kati ya ahadi kwenye ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi. Mheshimiwa Rais wakati anazunguka nchi nzima kuomba kura kwa Watanzania aliahidi vitu mbalimbali. Niwahakikishie ndugu wananchi kwamba ahadi zote alizoahidi Mheshimiwa Rais akiambatana na wabunge na madiwani katika maeneo mbalimbali ya nchi yetu zimekwisha anza kutekelezwa na zitakamilika. Naombeni tuupigie makofi rais wetu. Ndugu wananchi, naomba nichukue fursa hii kuwashukuru sana kwa kupata nafasi ya kuja kushuhudia tukio hili. Ni tukio la kipekee, lakini kipekee sana nami niungane na wenzangu wote waliotangulia kumshukuru sana Mheshimiwa Rais wetu Dr. John Pombe Joseph Magufuli kwa kazi nyingi na nzuri anazozifanya, lakini kipekee kwa kuendeleza kutimiza ahadi za miradi mbalimbali ya maendeleo hapa nchini kama alivyoahidi. Hadi sasa Mheshimiwa Rais katika miradi hii ya vivuko mbalimbali hapa nchini amekwisha toa jumla ya pesa za Kitanzania shilingi bilioni 9 milioni 953 laki 916 elfu na 200 na iliyokuwa imepangwa katika bajeti kwenye miradi ya vivuko hivyo kwa mwaka 2019 2020. Ndugu wageni waalikwa, nimefurahi kusikia katika maelezo ya mtendaji mkuu akieleza kwamba mradi huu umekamilika kwa asilimia zaidi ya 98 na unatekelezwa na mkandarasi mzawa MS Songoro Marine Transport Boatyard Limited wa Mwanza kwa gharama ya shilingi za Kitanzania bilioni 2 na milioni 700. Hapo ni bei bila ongezeko la thamani, yani VAT. Ninafahamu pia kuwa kuna miradi mingine ambayo huyu mkandarasi mzawa anatekeleza kupitia TEMESA. Hivyo nichukue fursa hii kumtaka mkandarasi huyu akamilishe miradi hiyo yote kwa wakati. Kinabeba abiria ndani ya maji, wahakikishe kwanza wanakisajili, lakini pia wahakikishe kina vifaa kwa ajili ya kuokoa abiria watakuwa wanasafirisha. Lakini tatu, wanaokiendesha ni lazima wawe na cheti kinachotambulika. Wale ambao hawatakuwa na cheti kinachotambulika na serikali kutoka kwenye vyuo vyetu, wale waombwe msamaha, wakae pembeni, kwa sababu vijana ambao wanaweza wakaviendesha vyombo hivyo wenye vyeti stahiki na weledi wa hali ya juu wapo wengi wa kutosha. Nadhani imeeleweka. Nilitegemea wawepo hapa, lakini kwa kuwa hawapo, basi hizo salamu ziwafikie. Tanzania tumechoka kuona machozi, na hapa napoongea kuna ajali nyingine nyingi, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, huwa zinatokea na Ziwa Victoria, Ziwa Tanganyika na Ziwa Nyasa, haziwi reported. Tunataka hivyo vitu viishi, tunataka viishi kwa sababu uwezo wa kuvimaliza upo, lakini nia na lengo la kuvimaliza ipo. Mheshimiwa Rais hataki kuona machozi wa Tanzania na serikali haitaki kuona machozi wa Tanzania kutokana na ajali ambazo zinaweza zikaepukika. Ndugu wageni waalikwa, kivuko hiki kitakapoanza kutumika na kutoa huduma, ni dhahiri kuwa kitaondoa changamoto za usafiri kwa wananchi kati ya Kayenze na kisiwa cha Bezi. Nimeona jinsi Mheshimiwa mbunge alivyofurahia. Niwaambie ukweli, siongei siasa. Moja kati ya wabunge ambao walikuwa wananipigia ripoti kila siku kuhusu Bezi na Kayenze, mpaka nimeshaijua Bezi japo sijafika, ni Mheshimiwa Angelina Mabula. Natoa wito kwa watumishi sasa wakala wa umeme na ufundi TEMESA kufanya kazi kwa weledi na kuhakikisha kivuko hiki pamoja na vivuko vingine vinatunzwa vizuri na vinadumu kwa muda mrefu, mkizingatia usalama wa abiria na mali zao. Kwa nchi yetu. Awamu ya tano ni awamu ya vitendo. Awamu ya tano ni awamu ya matokeo chanya.
Na tunataka TEMESA mlitekeleze hilo. Kwa kupata nafasi ya kuja kushuhudia tukio hili, lakini nimshukuru Katibu Mkuu wangu wa Wizara ya Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano, sekta ya ujenzi, pamoja na watendaji na viongozi wa TEMESA kwa kunialika, pamoja na wote mliojumuika nami katika hafla hii fupi na muhimu ya kushusha kivuko cha MV Ilemela kwenye maji. Baada ya kusema hayo, kushuhudia kivuko cha MV Ilemela kikishushwa majini. Asanteni kwa kunisikiliza. Asanteni sana.